Watu wengi tunafuata mkumbo tu kwenye mtandao, na ndio maana kuna sehemu, kuna kizazi chetu kinaharibika pia, ni kwa sababu watu wengi hawajafundishwa matumizi sahihi ya mitandao. Tukipata elimu vizuri,
Tutapunguza au kumaliza kabisa.
tutapunguza sehemu kubwa ya changamoto tunazozipata kwenye mitandao. Kuna mtu akiona kuna kitu kimefanyika Israel leo, akiona kuna kitu kimefanyika Marekani leo, kuna kitu kimefanyika Uingereza leo, anataka moja kwa moja kuja kukiapply hapa nyumbani.
Haiwezekani.
Hii sio dunia ya kukopi na kupaste, ni kukopi na kucustomize. Lazima kile unachokichukua uje kile kwenye mazingira ya nyumbani kina apply. Kitu gani naweza nikakichukua nikakileta hapa na vitu vingine vikabaki huko kwa ambapo umevikuta.
Kinawezekana.
Kwa hiyo tunahitaji elimu, na Tanzania kwa sasa kama kuna sehemu kubwa hatuna shida ni wataalamu.
Wataalamu wako wa kutosha, lakini wanatumiwa.
Wataalamu tunao, tunawatumia sawasawa, tunaamini maoni na ushauri wa wataalamu.
Yeah.
Wataalamu wetu wengi wamezidiwa nguvu na wanasiasa. Hata mtu awe profesa.
Jana na leo. Jana na leo.